Shetani anaweza kukugubika kwenye makosa mbalimbali. Umekosea huku ukapewa mimba, umekosea huku ukaachwa na mume, umekosea huku ukazaa ukaachwa, umekosea huku ukafukuzwa kazi, umekosea hapa, hata ndugu hawakutaki, hata wewe mwenyewe hujitaki. Hayo mambo hayajatokea kwa sababu wewe ni mbaya. Haya mambo yametokea kwa sababu wewe ni mwema. Shetani ili usije ukabebwa ukaenda kutumika kwa wema, anakugubika na mambo hayo ili itakapotokea wale waliotumwa na Mungu kukubeba kwa ajili ya kazi wakukatae, ili ufalme wa Mungu upate hasara. Desturi ya Mungu naye huwa anawatafuta, anawasaka. Na ndio maana kumbuka vizuri, Yesu akamwambia wanafunzi, tuvuke mpaka ng'ambo. Wakamwambia, mwalimu, kuvuka mpaka ng'ambo maana yake ni nini? Akasema kule mbele kuna jamaa mmoja anakaaga makaburini, yuko uchi, anajikata kwa mawe, analuka, wanamjua ni kichaa. Huyo sio kichaa, huyo ni askofu wa Dekapolis. Huyo ni askofu wa Dekapolis. Wamemwekea ukichaa ili wanadamu wamkatae. Tuvuke mpaka ng'ambo. Wakavuka mpaka ng'ambo. Vuka ng'ambo, mambo yaliyofanyika jamaa aka. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko ulikuwa umemzungushia mtu mmoja muhimu. Hebu sema mtu muhimu. Wazungu wanasema one important. Mtu muhimu yumo ndani. Ila kwenye jamii hiyo mtu hovyo. Mnanielewa sasa? Kwenye jamii hiyo ya Yeriko mtu hovyo. Kwenye wenye macho mtu muhimu. Naona mambo yalivyo ajabu. Kwa hiyo kwenye wenye macho ya rohoni mtu muhimu. Wenye macho ya mwilini, kwa sababu hujasoma shule, huna mume, huna mtoto, huna kazi, huna matumaini, mtu hovyo. Angaliavyo mwanadamu sivyo angaliavyo Mungu. Mungu haangalii nje. Mungu anaangalia moyo. Na mimi ndio maana huwa nakwambia unaweza kutuona hapa tumekaa maelfu ya watu, tuna nguvu za Mungu, kumbe anayetulinda wawili au watatu kati ya hawa wembamba wembamba unaowaona hawa. Unamkuta mtu mmoja amesukwa, sema amesukwa. Yaani alipotoka mbinguni amesukwa na Mungu. Yaani kenyewe ni kadude ka ulinzi, lakini hata kenyewe hakajijui. Unaweza kuwa hujijui. Je, huyu Yeremia wewe? Mimi sio Yeremia. Je, huyu Elia wewe? Mimi sio Elia. Lakini kwa nini hata wewe hujijui mwenyewe? Wewe ni nani? Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Lakini wewe ni Elia? Mimi sio Elia. Lakini sisi tunaona kabisa wenye macho wanasema ni Elia huyu. Kwa hiyo unaweza kuwa umesukwa na wewe hujijui umesukwa kwa ajili ya kazi. Ukawa unajiona napenda kuomba tu, napenda kufunga tu, napenda kuwa karibu na Mungu tu, napenda watu wa Mungu tu, napenda utii tu, lakini kumbe umesukwa. Sikiza nikwambie, tunaposema malaika, neno malaika ni mjumbe wa Mungu. Na sasa tukisema ni mjumbe wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu. Neno malaika ni mjumbe wa Mungu asiye na mwili. Kuna wajumbe wa Mungu wenye mwili. Wapo wajumbe wa Mungu wenye mwili, wametumwa na Mungu, wamewezeshwa na Mungu, wana miili, lakini wajumbe wa Mungu wametumwa. Na ndio maana nikasema mimi wakati mwingine maneno tuliyoletewa na wamishonari kuhusu Mungu sio kabisa. Tumeletewa elimu fulani tu ya kutufanya tuwe watumwa na kusema kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike. Lakini kimsingi sisi tunatakiwa kufika pahali na kusema mpaka Joshua anaapa kwa kiapo, alaaniwe, alaaniwe mtu mbele za Mungu atakayewafungia wale tunaowahitaji kwa ajili ya safari ya kwenda mbele. Na huyo mtu atakapojaribu kujenga ukuta, hiyo laana sasa wazungu wanasema it is too categorical. It is categorical. It is a categorical curse. Yaani ni laana ambayo imekuwa categorized, imeelekezwa kabisa hapo. Atakayejaribu kujenga kwanza afiwe. Naona cha ajabu hicho. Akianza kujenga ukuta tu, nasema kwamba afiwe na mzaliwa wake wa kwanza. Yaani ukianza tu msingi, mzaliwa wako wa kwanza anafariki. Ukiendelea mbele, mtoto wako wa kiume wa mwisho anafariki. Unapigwa mbele na unapigwa na nyuma.
Unaona ilivyo laana hiyo, ukianza tu mzaliwa wa kwanza kwa heri. Na kwa Wayahudi mzaliwa wa kwanza ndio mrithi wa vyote. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Ndio maana Misri wakafa wazaliwa wa nini? Wa kwanza. Hakuna kitu kibaya kama kufiwa mzaliwa wa kwanza kwa Wayahudi. Sasa amesema ukiweka msingi tu mzaliwa wa kwanza kwa heri. Ukiweka msingi, ukijaribu ukuta wa mwisho. Laana imetamkwa hivyo. Baada ya miaka mingi ikapita, almost miaka 200. Miaka mingapi? Kiapo haki expire kama Panadol. Kiapo kikiapo hiyo kiko hivi vitu. Hakina expiry date. Yaani kwamba imepita miaka mingi, kiapo cha kichawi sasa kimepoteza nguvu. Kwenye vitu ambavyo huwa havi expire ni neno la Mungu. Halina expiry date. Liko hivi. Unajua usiku na mchana ni mwilini. Asubuhi na jioni ni mwilini. Lakini Januari na Disemba ni mwilini. Mungu hana Januari, hana Disemba, hana usiku, hana mchana, yuko hivi muda wote. Sasa ikapita miaka kama 200 hivi. Jamaa mmoja akasema ule ukuta wa Yeriko tuujenge. Kwani kuna ishu gani hapa? Tuujenge bwana. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Hieli Mbetheli. Mpaka jina lake watu wanamjua Hieli, sio Mchaga kwamba anaitwa Eli Huruma Helieli. Akasema tujenge huu ukuta, kwani kuna nini? Sasa hapo tusome hapo kidogo sasa Wafalme wa Kwanza sura ya 16, nisome mstari wa 33 na wa 34. Jamaa akaamua tujenge, anataka kuvunja kiapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 33 na wa 34. Tapenda sana kama ukifungua ukasoma, au kama huna pa kusoma ukakaa karibu na mstari. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 13. Ahabu akaifanya Ashera. Ahab, mstari wa 33, sorry, sio 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 33. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Ahabu, hebu rudia tena. Ahabu akaifanya Ashera. Turudie tena. Ehe, Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. 34. Katika siku zake, siku zake nani? Katika siku zake nani? Katika siku zake na nani? Kwenye uovu wake mfalme wa nchi, rais wa nchi Ahabu. Ehe, Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi wake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na akayaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na kiapo cha Bwana kilichonenwa kwa kinywa cha Yoshua mwana wa Nuni. Pigie Bwana makofi. Hapo imepita miaka 200, 200 years imepita. Mtu alishaapa kwamba yeyote atakayesimama kujenga Yeriko afiwe na mtoto. Hebu inua mkono wako wa kulia juu, sema yeyote atakayesimama kujenga udhaifu ulioanguka maishani mwangu afiwe na mwanaye mkubwa, ausimamishe udhaifu kwa kufiwa na mwanaye mdogo, sawasawa na neno la kwangu, kwa jina la Yesu. Hapo sasa umeweka nini? Kiapo. Umeweka nini hapo sasa? Kiapo. Umesema kama Bwana aishivyo, ile dhiki niliyokuwa nayo, ile tabu niliyokuwa nayo, yale machozi niliyokuwa nayo, ule woga niliyokuwa nao, wasiwasi niliyokuwa nao, aina ya maisha ya upweke na ukiwa niliyokuwa nayo, nikamwamini Yesu nikayahama. Yeyote atakayejaribu kunirudishia tena hali niliyokuwa nayo, unasema sasa, unatamka sasa, unavyotamka hapo, umetamka kwa kiapo.
Maneno hayo yatakaa hewani, hayaozi. Ikipita miaka 10, 15, anajitokeza mtu anasema tumwibie tena ile nani yake, tumnyang'anye mume wake ili huzuni aliyokuwa naye mrudie. Pup, kiapo kinamchapa.